Kuna mmoja ameandika hapa kwamba Manara Simba ndio imemkuza na si kwamba ameikuza Simba. Hii tunaizungumzia hii, tunaweka vipi?
Simba ina miaka mingi tangu imeanza kuwa Simba. Manara wakati Simba inaanza hakuwa wala hakuwahi kufikiriwa kuwa sehemu ya Simba. Kabla Manara kufika Simba, Simba ilikuwa ishapitia katika maeneo mengi. Simba wamechukua ligi mara 4 mfululizo, lakini ni mara ngapi wanachukua hiyo? Na kwa hiyo sehemu ya mara 22, ndio hivyo. Kwa hiyo maana yake tayari kuna mara 18 nyuma huko zilishawahi kuchukuliwa na Haji Manara hakuwa sehemu ya hizo mara 18. Simba kufika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika si mara ya kwanza kupata hicho kitu. Simba huko nyuma washacheza mpaka nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Simba wameshacheza mpaka finali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwenye timu huwa kuna, tunasema kuna vizazi. Kuna kizazi na kizazi. Ukija ukifika hatua labda utataka kuzungumzia kizazi cha Simba cha miaka ya kutoka 2017 mpaka na 21, utazungumzia kwa maana ya katika hiyo miaka labda Simba ilikuwa ina msemaji alikuwa anaitwa Haji Manara, alifanya 1 2 3, lakini uko nyuma ukirudi pia utazungumzia vingi. Kwa hiyo ni mapito ya taasisi. Taasisi kwenye generation, kwenye kizazi chake inapitia katika mapito mengi. Kwa hiyo kuna mtu huwa ana shine, kuna mtu huwa anawaka katika kipindi fulani, lakini sio kwamba yeye ana nafasi ya kuwa mkubwa kuliko taasisi. Kwa hiyo kwa maana ya Haji Manara, Simba imemsaidia yeye kufika hapo alipofika, lakini kupitia nguvu za kwake yeye mwenyewe. Hicho ndio kitu ambacho watu wanatakiwa
Kwamba angekuwepo kuwepo tu asingekuwa na fan base hiyo, lakini kapambana na ameonyesha utofauti.
ya kabisa. Yani ndio kitu ambacho watu wanatakiwa kunotice kwamba Simba haiwezi kuwa ndogo kwa Manara, lakini Manara huo ukubwa wake ambao ameupata ndani ya Simba umepatikana kulingana na nguvu ambayo yeye mwenyewe ameitumia. Kwanza kikubwa zaidi ilikuwa ni kujiweka karibu na mashabiki wa Simba. Likitokea baya kwa klabu kwamba klabu imefungwa, mashabiki wamekasirika, na yeye mwenyewe anabeba yale maumivu. Unaona baadhi hata ya clip huwa zinatembea mitandaoni, anaonekana naye ameumia, maandiko yake na anatukanwa sana. Umeona kitu kingine kikubwa zaidi ambacho huenda kimechagiza ni namna ambavyo anawasumbua Young Africans, mashabiki wa Yanga, namna ambavyo anawatania hivi na hivi anavyoizungumzia.
Mbona wengine wanasema sasa hivi tutapumua.
Ile ni sehemu ambayo pia nao imechangia yeye kupata huo ukubwa. Kwa hiyo mimi naweza nikakiri kwamba Simba imechangia ukubwa wa Manara, lakini kadhalika hata Young Africans nao wamechangia kwa namna moja ama nyingine kwa Manara kupata ukubwa, lakini huo ukubwa ambao yeye ameupata kutokana na kuchagizwa na hizi timu zote mbili umetokana na nguvu ambayo yeye mwenyewe ameitumia. Hakukuwa na nguvu nyingine labda kutoka kwa uongozi wa Simba wakamuelekeza bwana fanya 1 2 3, ni yeye mwenyewe. Na ukiangalia ule utani ambao amekuwa akiufanya, na Tanzania huwa tunapenda hiyo mambo ya gossiping na nini, utani, mambo ya udaku, ndio vitu ambavyo watu wanapenda sana kufuatilia, mambo ya burudani. Kwa hiyo ukiangalia hata ukiipitia kama mtu ni shabiki wa Simba akiipitia peji ya Haji Manara huwa anafurahi kwa kile ambacho anakuta kimewekwa, na Wayanga anachukia, lakini anaona ni sehemu ya ule utani ambao umekuwepo. Na Wayanga pia huwa wanasubiri Simba ikifungwa wanaenda wanamsumbua. Kwa hiyo ni kitu ambacho ndo hiyo ndo yote ambayo imekaa hivyo, lakini kwa maana ukubwa bado huwezi kuwa mkubwa kuliko taasisi. Hata wachezaji hawezi kuwa wakubwa. Utawazungumza sasa hivi ambao ni nyota kwa kina Chama, kina Miquissone, kina John Raphael Bocco, kina Manula, wote utawataja, lakini ukubwa wao utauona tu kwa sasa hivi na ukasahau kwamba uko nyuma kuna watu washawahi kufanya makubwa, ila kizazi chako kikipita kikija kingine utasahau pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa vinakuwepo katika taasisi. Kwa hiyo si sahihi kusema kwamba Manara ni mkubwa kuliko klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Baadhi ya picha za mzunguko leo wakiongozwa na kamisa, tafadhali watakuwa wa kwanza kuvusha medani na viongozi waliopo katika stage.
Mchezo wa leo